Ndugu zangu, tunaendelea kutafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tukiwa tayari tumeshaanza juma kuu au juma la mateso. Katika adhimisho la misa hii, ningependa tutafakari mambo mawili tu, tujazilize kwenye ile historia ya mateso ambayo tumeisikia hivi punde. Mambo hayo itakuwa ni juu ya usaliti. Usaliti, hilo la kwanza. La pili litakuwa juu ya punda. Mengine tumeshaongea TMP, lakini si mbaya tukirudia rudia ili yaweze kunasa vichwani mwetu, na wengine hawakuweza kufika TMP, kumbe ni vizuri tukawatendea haki. Wazo la kwanza katika historia ya simulizi la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo kama tulivyoletewa na mwinjili Mathayo, tunaona Kristo Yesu anaingia Yerusalemu kwa furaha, watu wanashangilia, nderemo na vifijo, akina mama wanapiga vigeregere, wanapeperusha na vitenge vyao, wakionesha ni furaha, mfalme wa amani anaingia Yerusalemu. Wanatandika na nguo zao chini, yule punda anapita juu akikanyaga zile nguo akiwa amembeba mkombozi. Cha ajabu, sherehe hizo ambazo zinasikika leo, Ijumaa ijayo zitabadilika kuwa huzuni na maombolezo. Matawi yanayotumika leo kumshangilia zitakuwa ni bakora za kumchapa Kristo Yesu siku ya Ijumaa Kuu. Usaliti huo huwa unaanza polepole, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kristo Yesu alijua fika kwamba Yuda Iskariote amekwisha pokea mrahaba wake, ameshapokea vipande 30 vya fedha. Kristo Yesu alijua kabisa mapema kabla ya kusalitiwa kwake ile Ijumaa Kuu ya mateso. Lakini Kristo Yesu aliendeleza upendo kwa Yuda Iskariote, na upendo ule ulikuwa ni upendo usiokuwa na masharti, upendo usiojitafuta, upendo wa agape. Ndiyo maana siku ile ya Ijumaa Kuu utasikia Yesu akiwa Getsemani, bustani ya mateso, wakati Yuda Iskariote ameshafanya mpango mzima wa kurahisisha Kristo Yesu kusalitiwa, kukamatwa, kuteswa na kuuawa. Ameshapokea pesa yake tayari kwamba jamani, muda utakapowadia mimi nitatangulia, na yule nitakayembusu tu ndiye muhusika wetu, mchangamke naye, muanze naye mara moja. Na kweli ndivyo ilivyokuwa Yesu katika sala zake, katika mateso yake, katika maumivu yake, Yuda Iskariote alikwenda akambusu. Lakini Yesu anajua kwamba huyu anayenibusu ndiye aliyekwisha nisaliti. Yesu alimwambiaje? Alimwambia, rafiki, fanya upesi lililokuleta. Sentensi ile, rafiki, my friend, rafiki yangu, my friend. Waingereza wanasema hivyo, sisi Waswahili tunasema rafiki yangu, fanya upesi lililokuleta. Pamoja na Kristo Yesu kujua kwamba huyu jamaa ameshavuta mshiko tayari, hakuonesha kumsukuma, hakuonesha hasira, hakuonesha kulipa kisasi, bado anamwita rafiki. Hiyo rafiki ipigie mstari, baadaye tutaelewana mbele ya safari. Usipoipigia mstari nitakuacha solemba. Rafiki, my friend, friend. Yesu anajua kabisa huyu jamaa amekwisha nisaliti. Cha ajabu, siku ya Alhamisi Kuu, naye kwa amri ya mapendo Uwajibikaji kuhudumia watu wanaoshwa miguu, sakramenti ya huduma au sakramenti ya daraja. Yesu bado anakula naye chakula, yule ambaye tayari amekwisha mshtukia kwamba huyu atanimaliza masaa machache yajayo. Akala naye, akanywa naye, na mbaya zaidi, katika wale 12 aliokuwa anawaosha miguu, anajua kwamba msaliti yupo hapa, na yeye akamuosha miguu yake au akamuosha magambara yake. Waswahili wanasema magambara. Mnafahamu magambara ni watu wa mjini nyinyi. Magambara ni miguu ambayo yana magamba magamba hivi. Yaani miguu nakuta ya mtu wa kijijini, kwa sababu wana kazi nyingi, hawana muda wa kuosha miguu yao, na daima hawavai viatu, wanatembea kwa na print kila siku kwenye matuta. Kwa hiyo nakuta miguu imepasuka pasuka, mithili ya matuta ya viazi kiangazi yamepasuka pasuka. Au ndio inaitwa magambara yani. Yesu akaosha ile miguu yake. Nadhani mimi na wewe tunaweza kusema bwana, subiri kidogo wewe, hebu kaa pembeni. Subiri kwanza nianze na hawa, ukimaliza wale 11 naambia maji yameisha, kwa hiyo kumbe unalipa kisasi. Lakini akaosha wote miguu wote, akijua kabisa msaliti wangu mwiba utakao nichoma ni huu hapa. Na bado akamwita rafiki. Yesu alifanya haya yote kwa Yuda Iskarioti wote ili kumpa nafasi ya kubadilisha mpango wake. Lakini Yuda hakuwa tayari kutumia fursa hiyo kubadilisha mpango wake dhidi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Akaendelea na usaliti wake. Tutaona baadhi ya watu ambao walifanya usaliti pia. Ndugu zangu, kusalitiwa na mtu wako wa karibu kunauma sana. Au nyinyi mnaonaje? Ni sawa sawa, tuko level kabisa, iko sawa. Mtu wa karibu ulimshirikisha mambo yako ya ndani, ya kwenye uketo wa moyo wako, na ukamwambia ndugu yangu ni siri hiyo, na unamwambia kabisa ndugu yangu na kifua. Manake hiyo ndio antifona ya mwaliko ile, ndugu yangu na kifua. Antifona ya mwaliko mnafahamu kwenye Zaburi zile, antifona ya mwaliko. Una kifua, kifua chako kinagandisha, kina friji ya kutosha. Anakwambia ndio. Unaanza kumshirikisha mambo yako, alafu baadaye anakuja anakusaliti, anakubetray. Kiingereza wanaita hiyo. Kundi la kwanza wale wanasema hosana kwa mwana wa Daudi, hosana kwa mwana wa Daudi, hosana. Tumeimba leo kutoka TMP kuja hapa. Lakini cha ajabu mmesikia hapa ndani tena kuna kikundi cha watu kimesema msulubishe. Mchanganyiko wa furaha na huzuni, uaminifu na usaliti. Wayahudi, kundi la Wayahudi walimsaliti Yesu. Wakamwambia, nafahamu kawaida yenu mwapenda niwafungulie mtu mmoja kila wakati wa sherehe. Sasa semeni, kuna Baraba na nani na Yesu, nani nimwachilie? Wanamchagua nani? Baraba. Usaliti namba 1 hiyo. Tunaenda mbele tena. Yuda ndio kiongozi, tumeshamtaja, msaliti namba 1. Kwa hiyo hicho kikundi cha Wayahudi wengine ni wasaliti namba 2. Lakini Petro naye kadri usiku utakavyokuwa unasonga mbele, Petro naye atamsaliti Yesu. Watakapokuwa wanamwambia Kristo Yesu ameshamkamata, wakasema sasa tuongeze na nyongeza ya watuhumiwa hapa, manake tunaye mmoja tu mtuhumiwa, labda tuangalie na wafuasi wake ili tuweze kukamilisha mpango mzima wa kuzima mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Wakamwambia Petro, vipi bwana, wewe unamfahamu huyu mtu tuliye naye hapa? Akaruka kilomita 60, simfahamu kabisa mtu huyo. Yaani ndiyo mara ya kwanza namuona kama nyie. Na wao wale askari wakamwambia, mbona kutembea kusema kwako, kuvaa kwako na kuangalia kwako na tabasamu lako linaonesha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Akasema, hapana ndugu zangu, duniani tuko wawili wawili. Msaliti namba 3 Tunasonga mbele. Pilato haoni kabisa hatia juu ya mtu huyu, lakini na yeye anashindwa kusimama kidete kutoa hukumu ya haki kwamba huyu hana hatia na mwachie aende nyumbani. Anasema mimi sioni hatia juu ya mtu huyu, lakini nileteeni beseni la maji nioshe mikono wangu, kwa sababu laana hii, damu hii isiwe juu ya kichwa changu, iwe juu ya kichwa chenu. Msaliti namba 4. Hata sisi katika maisha yetu zipo nyakati tunamsaliti Kristo Yesu, tunakuwa wasaliti, tena wasaliti wa kiwango cha lami. Tunamsaliti vipi Kristo Yesu? Tunapofumbia macho uovu ukitendeka, Unapotezea. Kuna uovu unafanyika, kuna mtu anaumizwa, kuna mtu anadhulumiwa, na wewe uko katika nafasi ya kumtetea yule mnyonge, to be the voice of the voiceless. Unakuwa sauti ya asiyekuwa na sauti, unakaa kimya. Nikiingilia kati nikamtetea mnyonge, litakuwa la kwangu. Wewe ni msaliti kama Yuda Iskariote. Na wengine wanapotezea, Waingereza wanaita culture of indifference. Yaani unapotezea kama vile hainihusu mimi. Huo ni msaliti. Kueneza uovu, msaliti. Kueneza chuki, msaliti. Kueneza majungu na uongo, msaliti. Tunapaswa kupeleka upendo, kuacha kulipa kisasi, kuacha wizi. Unapokuwa mwizi unamsaliti Yesu. Unapokuwa mwasherati na mzinzi, unajua tofauti ya mwasherati na mzinzi? Mzinzi ni yule ambaye amefunga ndoa. Kwa umefunga ndoa alafu kachepuka, anaweza kuwa mwanaume mwanamke akachepuka nje ya ndoa, huyo ni mzinzi. Mwasherati hujafunga ndoa, lakini unaingilia, unavamia tasnia ya wanandoa, wewe ni mwasherati. Mwasherati. Na una padri mmoja huwa anaongeaga kwa uchungu sana, moyo wake unaumia sana watu wanapozini na kufanya uasherati. Yule padri anaweza kamaliza wiki nzima hali chakula kwa sababu moyo wake unauma, watu wanazini waasherati. Wewe ni msaliti, kwa sababu Kristo Yesu amesema amri ya sita, usifanye nini? Usizini. Ulevi, ulevi. Sikatazi mtu kunywa pombe, hapana. Paulo alimwambia Timotheo, mwanafunzi wangu, usiache kunywa divai, itakupunguzia magonjwa ya tumbo. Tumia divai, kunywa kwa kiasi. Sio unakunywa pombe kama vile umeambiwa jioni ya leo utakuwa ni mwisho wa dunia. Kunywa kiasi tu, kiasi tu, unakuwa sober, unapata ile sobriety kidogo tu. Chupa yako moja ya bia, mbili, tatu, unachangamka. Ukifika nyumbani story kama kawaida na familia. Sio unafika nyumbani unakuwa kero kwa sababu umelewa. Wewe ni msaliti wewe. Umelewa chicha hata hujitambui. Watoto wako pale unasema hovyo hovyo, maneno ya hovyo, matusi ya hovyo, kwa sababu kichwani fuse zimeshachemka tayari, hazifanyi kazi sawa sawa. Badala ya kwenda uwani ukajisaidia chumbani kwenye master room self contained chumba chako, unaanza kujisaidia kwenye sinki ya kunawia sebuleni. Sababu wewe ni msaliti, wewe kichwa chako hakiko sawa. Ulevi. Wenzako wanapanga mipango ya familia, mipango ya muda mfupi, mipango ya muda wakati, mipango ya muda mrefu. Wewe hamna. Masika hadi kiangazi, vyote vyafanya nini? Vyafanana. Wewe ni msaliti wewe. Lakini pamoja na hayo yote makando kando, Yesu bado anatuita rafiki. Maana yake anatupa nafasi ya kubadilika. Tusikate tamaa, bado yanawezekana. Tunaendelea.
Yesu anatupa nafasi ya kurudi kwa sakramenti ya kitubio, kwenda kuanza upya, kwenda kudungwa sindano ya kututolea sumu mwilini ya nyoka aliyetudunga. Usaliti upo katika maisha yetu ya kila siku, katika familia zetu. Usaliti upo. Usaliti upo katika biashara zetu. Watu wanasalitiana. Mnasikia fulani ameuawa, kumbe walidhulumiana, walisalitiana katika biashara. Usaliti unaua. Usaliti mwingine ni katika wanandoa. Usaliti upo. Mama anachepuka, baba anachepuka, nafanya usaliti. Nishawahi kusafiri na mama mmoja kwenye basi kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam. Amekaa tu kwenye siti, nikaona amefyatua ile pete. Pap! Ameweka kwenye pochi. Nikamwambia vipi, mbona umetoa pete kwenye kidole? Kumbe anasema, father usiwe na wasiwasi, natoa RB. Nafahamu RB nyinyi. Ukiwa na kesi polisi unapewa karatasi ya RB namba, anatoa ile ili aonekane kwamba hajaolewa, hajafunga ndoa. Wewe ni msaliti wewe. Na niangalia. Si anafanyika hayo, kwani namsingizia mtu hapo? Saliti. Usaliti unatokea katika ngazi ya uchumba. Unakuta kijana mmoja ameshachumbia karibu manispaa yote ya Tabora. Nyumba hii anasema, mama naomba kuzaliwa kwenye nyumba hii. Mama naomba kuzaliwa kwenye nyumba hii. Naomba kuzaliwa kwenye nyumba yako. Naomba kisha chumbia Kiloleni, Mwanza Road, Ng'ambu, mpaka Ikindwa kisha chumbia, lakini hata mmoja afungi naye ndoa. We ni msaliti. Na akimwambia sasa vipi, anasema anakuta baba binti ameshachumbiwa mara mbili mara tatu, wote wote wanaingia mitini. Anasema usiwe na wasiwasi, wale waliopita zamani kukuchumbia wale kwa mikoa mingine bwana, mikoa ya Dodoma, mikoa ya Iringa, mikoa ya Singida, Kigoma. Mimi natoka Tabora hapa, mimi Tabora OG. Sisi watu kichumbia mtu jua tumependa mwanzo mwisho mpaka nafunga nawe ndoa, alafu linaingia mitini. Wewe ni msaliti. Usaliti katika imani. Umebatizwa katika kanisa moja takatifu Katoliki, lakini wewe kila leo unahama kanisa, mara kanisa Katoliki, mara umeenda kanisa jingine, mara umeenda kanisa jingine, mara umeenda kwenye imani tofauti. Wewe ni msaliti. Msaliti. Unafanya window shopping ya imani, unachungulia, jamani huku bei gani, huku bei gani? Window shopping, unafahamu window shopping? Unapotaka kununua dera, sio unaingia duka moja. Unaingia duka la kwanza unauliza bei ya dera, duka la pili bei ya dera, maduka kama 4, then afu baadaye unasema, ngoja nirudi kwenye ile duka la kwanza, bei naona iko chini na unafuu. Ununua dera, mnafahamu madera nyinyi? Watu siku hizi wanavaa madera, unakuwa full kiyoyozi yani dera. Vaa dera. Kununua dera sio shida, shida kulishikilia sasa ndio shida iko pale. Kwa hiyo usaliti upo, usaliti upo katika maeneo ya kazi. Nafahamu hiyo? Nafasi uliyoikalia kuna mwingine anaitolea udenda, utasalitiwa. Waingereza wanaitwa whistleblowers. Whistleblowers ni wapiga firimbi. Firimbi ni whistle, anayeipiga anaitwa blower, ndio maana whistleblower, mpiga firimbi. Unashtakiwa, unachomekewa mambo mabaya kwa wakubwa zako ili uondolewe kwenye ile nafasi. Unasalitiwa, kiti kiwe wazi, yeye akikalie. Kaeni chonjo katika ofisi zenu, usimwamini kila mtu, wapende wote lakini usiwaamini wote. Nyie mlio kwenye viofisi, kaeni chonjo. Wasaliti wapo, wako zamu, hawalali masaa 24 wako zamu. Saliti katika maeneo ya kazi, unasalitiwa. Wewe endelea kujiachia tu kila kitu, unasema mambo yako yote, mwenzako anatumia yale yale uliyomwambia kukuumiza. Usaliti katika maeneo ya kazi. Na wengine wanawasaliti wenzao, unamwambia jambo lako zuri, yeye anakwenda kulirusha hadharani, anapeleka YouTube.
Katika digital world mambo haya yanafanyika na kuna watu wamejiua kwa sababu hiyo. Ulimshirikisha rafiki yako mambo ya ndani, unaamka asubuhi yamesha trend kwenye WhatsApp, yamesha trend kwenye Instagram, yamesha trend kwenye X, yameshapandishwa kwenye YouTube. Watu wengi wanaishia kujiua kwa sababu ya usaliti. Tunasikia kila siku mtu amemuua mke wake, kafika piga bastola mke wake, piga bastola watoto wake wawili. Manake majitu matajiri hayazai sana siku hizi, nani ameyaroga? Mimi kila siku nawahimiza na wahamasisha, zaeni watoto wengi, lakini hamsikii. Kamoja tuwili, na korona ikija, zaa watoto 12, 14, korona ikija mnagawana nao, inakuachia hata 6. Usaliti. Unakuta anapiga bastola mke wake, anapiga bastola watoto, na yeye mwenyewe anabugia mtoto, anapiga bastola, anajiua kwa sababu ya usaliti. Na mtu akishalirusha kwenye YouTube limekwenda hilo, matokeo yake vizazi na vizazi watakuwa wakikliki tu, wanaona matendo ya babu yao, matendo ya bibi yao. Ndio maana watu wengi wakisalitiwa katika mitandao ya kijamii wanaamua kujimaliza. Wana break even, Waingereza wanasema, anajimaliza, anakufa kabisa, anaua na yeye mwenyewe anajiua. Tutumie mitandao ya kijamii kupata elimu, masoko ya biashara zetu kama fursa ya uinjilishaji. Twende kule kwenye mitandao, YouTube, ma Instagram huko, ma Facebook. Kuna waamini wengi, kuna watu wengi hawajamjua Kristo. Twende tukahubiri kule. Wanafurahi sana nilipoona mapadi wanaingia kwenye YouTube wanahubiri. Safi kabisa. Kwa sababu vijana wengi wamejificha kule kwenye mitandao ya kijamii au social media. Kanisani hawaji, unahubiri tu kuta nne, 1 2 3 4, umemaliza. Nenda kwenye digital world, kwenye platform za mitandao ya kijamii, kahubiri kule, utavuna mavuno mengi. Tuitumie vizuri mitandao ya kijamii, sio kueneza chuki, kuleta vurugu, kusambaza huzuni kwa wengine. Tutumie fursa hizo kumhubiri Kristo Yesu, kumpeleka Kristo Yesu. Tutumie mitandao ya kijamii kama punda wa kumpeleka Yesu kwa vijana na watu wazima. Ndiyo maana yake hiyo. Social media ni punda hawa ambao wanapeleka Kristo kwa watu. Wewe umeng'ang'ana katika kuta nne, tunahubiri 1 2 3 4 basi. Na waliolala nyumbani, ambao hawakuja kanisani, wasiobatizwa. Lakini katika social media kundi kubwa la wanadamu liko kule. Na hivyo tutumie social media kama punda, kama mwanapunda kupeleka ujumbe wa Kristo Yesu kule. Kristo Yesu anapopanda punda anaonyesha fadhila ya unyenyekevu. Angeweza kutumia farasi. Farasi anatumia kwa ajili ya vita na kutuliza vurugu. Kukiwa kuna mechi uwanja wa Taifa Dar es Salaam au uwanja wa Benjamin Mkapa, wale polisi huwa hawatumii punda. Punda hana pumzi, punda hana nguvu, anatumia farasi. Nasema kikosi cha farasi. Kristo Yesu hakutumia farasi kwa sababu yeye alikuwa atangazi vita. Alitumia punda akiashiria kwamba analeta amani kwa watu. Ishaanza wazo la pili, punda liliwaambieni. Punda ni mtaratibu, punda ni mnyenyekevu. Tushamaliza ajenda ya usaliti, tuko kwenye ajenda ya punda. Sio kasema kwamba ajenda ya pili nimeiacha. Nimeshaingia kwenye ajenda ya pili ya punda. Punda mnyenyekevu, msikivu, anatumika kumpeleka Kristo Yesu, akiashiria mfalme anayekuja ni mfalme wa amani. Kwa maneno yetu na matendo yetu, na sisi tuwe wanyenyekevu, tuwe wapeleka Kristo kwa watu wasiomjua Kristo bado. Unyenyekevu wa punda, tunaona punda alikuwa ametulia katika msafara ule, alikuwa harukiruki, akiona nderemo za kina mama vigeregere. Kuna kina mama wanajua kupiga vigeregere, sijui kama hapa wapo. Tangu niwe pale nilishamwona mama mmoja tu kwenye parokia ya Cheyo akipiga kigeregere, ule ulimi ni kama ni kama koboko inazunguka. Na mwingine akipiga kigeregere utafikia watu wanapiga debe tu hapo. Piga kifadhila, kupiga kigeregere ni fadhila. Na kuna kina mama wengine hawajui kupiga vigeregere. Mkiwa mmekaa nao ukumbini kama vile mmekaa wanaume wote, ukisema piga vigeregere wote wanapiga makofi. Piga kigeregere ni fadhila. Ndio mama na kina mama hawa wa Yerusalemu, piga vigeregere, piga makofi, nderemo na vifijo na vitenge vyao wanapeperusha, mfalme wa amani anapita. Punda alikuwa ametulia tuli, kwa sababu alijua hayo yote yanayofanyika sio kwa ajili yangu, isipokuwa kwa ajili ya Bwana mkubwa niliyembeba mgongoni. Angeweweseka na nderemo na vifijo akaanza kurukaruka, Kristo Yesu safari yake ya kuingia Yerusalemu ingekuwa ngumu. Tujifunze nini sasa? Tunapompeleka Yesu kwa maneno na matendo yetu, tumfanye Kristo Yesu awe maarufu na sio sisi tuwe maarufu. Sisi tubaki nyuma, Kristo Yesu atangulizwe kwanza. Ndio maana siku hizi mtu akivaa gauni akapendeza, akavaa suti yake akapendeza, kosa umwambie hongera, suti imekupendezesha, au ili gauni ulilovaa limekutoa vizuri. Mimi ningetegemea aseme basi sifa na utukufu apewe aliyeniumba. Utasikia Father, sio na wasiwasi, na uzuri nao unachangia. Naona hiyo unyenyekevu. Ukifanya jambo jema basi mwachie Mungu. Watu wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Lakini sasa sisi tunafanya kinyume, tunakosa unyenyekevu. Father, bila mimi hii jumuiya ingekuwa imeshakufa siku nyingi. Najitahidi kweli Father, unaona hivi? Yaani kama sio mimi Father, hey, jumuiya hii ngumu inahitaji watu miamba kama sisi. Unaona hili limefanikiwa kwa sababu yako mimi Father. Unaniombea kwenye sala zako, napitia magumu. Unaona? Napitia magumu. Tuwe tayari kufunguliwa kamba zetu. Wale punda wawili, mama na mtoto, walifunguliwa kamba, walikuwa wamefungwa kamba ili waweze kupeleka neno la Mungu kwa watu. Lazima kamba zile zilipaswa kufunguliwa, na wakaambiwa, mtu akiwauliza mwambieni Bwana ana haja naye. Na anatumika punda yule mtoto ambaye hajatumika, yani brand new, sio second hand, sio used, sio mtumba. Hiyo kuna teolojia yake, ni kwamba Kristo Yesu anatukumbusha wajibu wa kuwa na usafi wa moyo. Na ndiyo punda yule mdogo ni msikivu, anawawakilisha watoto na vijana. Mbona mnawasikiliza wazazi? Mwache ujinga wenu nyinyi. Baba na mama akikukataza kitu lazima ukizingatie. Muwatii wazazi. Muwatii kina nani? Wazazi. Vingine mtakwenda motoni, si ndio? Mtakwenda wapi? Nilishawaambia mtoto mtukutu asiyemtii baba yake na mama yake anakwenda wapi? Motoni. Asubuhi anapigwa viboko vingapi? Mchana viboko vingapi? Kabla ya kulala viboko vingapi? Sasa wako makini. Lazima muwe kama yule punda mtoto mnyenyekevu, msikivu, anayewaheshimu baba na nani na mama, si ndio? Hiyo ndiyo teolojia tunaipata katika yule punda mtoto. Mwana punda, sio mama punda. Mwana punda, mtoto wa punda. OG, punda OG, punda hajatumika. Safi kabisa, bado mpya. Ndio maana Kristo akakaa pale juu. Usafi wa moyo. Tuwe tayari kufunguliwa kamba zetu. Haya makamba tumefungwa miguuni, kila mmoja hapa na makamba yake hapa. Mwingine makamba ya hasira, kidogo tu ameshakasirika, mpaka macho yanapata makengeza. Hasira, wewe una kamba ya hasira. Kamba ya kiburi, kamba ya ubishi. Yule punda angekuwa mbishi, Yesu angeingia Yerusalemu. Lakini punda alikuwa mtaratibu tu, anapiga hatua short kulia, short kulia, short kulia. Na sisi tuache ubishi. Tukiwa wabishi hatuwezi kuwa punda wa kumpeleka Kristo kwa watu ambao hawajamjua Kristo Yesu. Kamba nyingine ni uvivu wa mambo ya Mungu, sio Mungu. Wivu nao ni kamba nyingine ambayo imefunga miguu yetu, inasababisha tushindwe kumpeleka Kristo Yesu Kwa watu wengine ambao bado hawajamtambua bado. Tumwombe Mungu atujalie neema zake na baraka zake, kila mmoja wetu awe punda mpeleka Kristo kwa wengine. Twende tukawe zawadi na sio kero, tukawe amani na sio vita kwa wale ambao tutakutana nao katika kipindi hiki cha Juma Kuu, juma la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunaposherekea au tunapokumbuka mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tutakapoimba Kristo Yesu amefufuka, kweli tuweze kufufuka naye tukiwa wapya katika maisha yetu ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.